Hata tu mapepo yalimwita Mungu na Mungu akayasikia. Nataka tu nikuonyeshe kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kama umewahi kusoma. Kuna kijana ambaye alikuwa anasumbuliwa na mapepo, alikuwa anajiita Legioni. The moment ambayo amemuona Yesu, alimuita Yesu kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye juu, tuna nini na wewe? Halafu akafuatisha kitu gani? Akasema ninakuapisha au kwa jina la Mungu usifanye ni usinitese. Na kweli Yesu akayatesa yale mapepo. Aliyasikiza yale mapepo na akauliza maswali na mwisho wa siku yakamtoka yule kijana, na alipomtoka yule kijana yakasema kwamba tunaomba ututupe baharini. Yesu akayasikiliza, yakawaingia nguruwe yale mapepo, mwisho wa siku akatupa baharini. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Kama tu mapepo yaliweza kumuita Kristo Yesu, yaliweza kumuita Mungu na Mungu akawasikia, sembuse wewe ambaye Bwana alimtoa mwanae wa pekee afe msalabani kwa ajili yako wewe ili ukombolewe. Hebu muitie Bwana, hata kama hauelewi mambo yanaendaje, muitie Bwana. Mungu ni Mungu ambaye anapenda tumuite. Ndio maana sasa Bwana asema mniite nami nitaitika. Ukisoma kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, muite Kristo Yesu, acha kunyamaza kimya.